Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Asalamu alaikum.
Walaikum salam.
Kwanza kabisa naomba nitoe shukrani zangu kwa Mungu muumba wa mbingu na nchi kwa ajili ya kuweza kutufikisha siku hii ya leo. Na pili, naomba nitoe shukrani zangu na furaha zangu kwa wakwe zangu upande wa Shayo, japo wametoka kidogo lakini wapo waliobaki, kwa kuja leo kuweza kuungana na sisi na kuweza kumpokea binti yetu. Tumefurahi sana. Pia napenda niwashukuru wote, wageni wote. Poleni kwa safari. Wengi najua wametoka mbali na ni vigumu sana kwa hapa Dar es Salaam siku kama leo ya kazi watu kukukimbilia. Kwa hiyo kwa hali kama hii ya leo na jinsi ukumbi ulivyojaa, basi nawashukuru sana. Sisi familia nzima tunasema asanteni sana na karibuni sana. Pia kipekee kabisa nipende kumshukuru binti yangu Rachel kwa uamuzi wake huu ambao ameuchukua. Ni uamuzi mzuri, ni uamuzi wa busara, ni uamuzi wa kimungu. Binti akifikia akiwa mkubwa halafu akakuletea mchumba na mchumba akafikia hatua sasa anakwenda kuoana, unamshukuru Mungu, unamshukuru na binti kwa kuweza kuona kwamba hili ni jambo la msingi katika maisha yake. Pia nimshukuru mume wake kwa sababu wameweka wazo zuri na wazo la kumpendeza Mungu la kuwafanya maisha ya pamoja. Kwa hiyo niwaombee kila laheri katika safari yenu hii ambayo mnakwenda kuianza siku mtakapofunga ndoa. Mungu aibariki, ipate kibali mbele za Mungu ili muweze kuishi maisha ya furaha, maisha ya amani, maisha ya upendo. Ukiangalia mwanadamu ana mahitaji mengi sana, lakini kuna neno moja tu nataka niwaambie. Neno la Mungu linasema hivi: kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Sasa kama mnataka miamudu maisha na mnataka muende vizuri, hebu mcheni Bwana. Mahitaji yenu yote mtayapata, hamtapungukiwa, kwa sababu kwa Mungu kuna faida zote. Hili neno nawaachia, mcheni Mungu kama Biblia inavyosema. Tena anasema hata ukimtii utakula na mema ya nchi. Mungu ametuumbia vitu vingi vyema, vitu vingi vizuri, lakini anasema ukikubali neno lake na kumtii utakula mema ya nchi. Yote unayoona mafanikio, wanadamu wanafanikiwa ni kwa sababu wanamcha Mungu, na ukimcha Mungu hupungukiwi. Na mimi ninaamini kabisa, Rachel, leo sio siku ya kukupa maneno mengi. Na kufahamu, nimekulea mwenyewe, najua wewe utakwenda kuwa mama bora kule kwa kina Shayo. Naomba ulishike hili ukae mama bora kule, ili wakikuona kina Shayo watuone picha yako ikamulike kule, watuone sisi. Na mzee Shayo pale namuona amefurahi, nadhani anafurahia kwa sababu anajua anakuja binti nyumbani kwake, binti ambaye ni mcha Mungu. Sasa kayaonyesha hayo kule kwa kina Shayo. Lingine ambalo naweza kukuambia ni kwamba hebu jaribu au fanya kila bidii kumlinda mume wako. Neno la Mungu linasema hivi, mke atamlinda mume wake. Sasa utamlindaje vise sasa hivi? Anza kumwombea kuanzia leo. Katika hatua zote za maisha yako unayokwenda, mtii mume wako na muombee mume wako katika maisha yake yote, ili awe baraka kwako na yeye awe baraka na wewe baraka kwake. Kwa hiyo muombee. Kuna watu wengine saa nyingine wakikuta magumu au mume amechelewa, anaweza akafikiri akasema wacha akae huko huko. Ukisema hivyo unamwachia shetani. Muombee Mungu, mwambie Mungu, namtaka mume wangu sasa Na ninamwombea huko aliko akae salama ili arudi nyumbani. Basi kila siku mwanangu, uwe ni mtu wa sala, uwe ni mtu wa maombi. Jambo ukiona kidogo nataka kukwaza, mkumbuke muumba wako, naye atakupa njia. Nafikiri leo sio siku ya kusema maneno mengi. Naomba nikuachie hapo ili siku ile ukaweze kuungana na mwenzako vizuri, mkaanze maisha yenu ambayo nimekuambia siku zote wewe ya kumcha Mungu. Kwa kusema machache, napenda kusema MC nimemaliza.
MC Kato Kisha baby.